Nimekuja kumsalimia bibi. Humu ndani mbona kama kuna makobe humu? Wewe Omari wewe, umeshika nini hicho?
Naam. Hizi ndimu.
Ndimu na hiyo?
Eh? Hii chupa ya mafuta kula nimefunga.
Haujafunga nini? Eh?
Nimefunga.
Eh, haya. Vipi?
Safi, shikamoo.
Baba mzima. Bibi kwa?
Mzima. Ana swali.
Ana swali iko ndani?
Eh.
Kaa basi hapo. Omari vipi Omari? Nikasema humu ndani mbona kama kuna makobe. Yaani bibi yetu yule pale.
Waalaikum salaam, karibu.
Umeona ana swali yule pale. Ah, anamkia nani?
Laini.
Ah, Laimu vipi? Mzima? Uko poa? Laimu unafunga? Eh? Cha ngapi leo?
Nimefunga vyote.
Cha ngapi? Sio vyote cha ngapi?
Ameta sihesabu. Ramadhani ikiisha.
Ah. Laimu mbona kama umeshika chupa ya soda wewe?
Mafuta.
Eh?
Mafuta.
Mafuta. Na wewe? Shoga. Shoga yake nani? Unafunga?
Eh.
Ya ngapi?
Cha nane.
Ah, watu wako cha ngapi? Wewe unasema cha wewe mbona umeongeza eh?
Kweli?
Watu wako cha 20 unasema cha nane? Ah, wewe ufungie.
Kweli?
Omari vipi?
Ah, safi.
Hali yako?
Ah, salama tu.
Macho.
Kidogo ndio hivyo bado.
Bado? Macho bado? Hivi jua lilikuwa kali kama hivi uaga macho yanakuuma sana?
Eh, anauma sana.
Eh? Eh, sai. Ah. Ngoja kusema.
Asalamu
Wa alaikum salamu binti. Eh, mwanamke unakuwa mzuri wewe jamani. Eh, si ya mafanikio yako ni nini? Eh?
Mafanikio yangu ndio hayo hayo.
Umetoka kwenye ibada.
Mm.
Mwanamke umetoka kuswali.
Mm.
Umeona nimekuletea, uliniambia ni wewe ni wewe. Umeona mke wangu nimekuja naye huyu hapo.
Yu wapi tena?
Huyu hapo. Huyo sikia anakusalimia.
Alaikum salamu, salamu.
Anakupa mkono sasa.
Mzima. Mzima, sijui wewe.
Alhamdulillah.
Karibu.
Asante.
Mm.
Vipi bibi?
Poa.
Za swaumu.
Ah, somo tu.
Sasa mbona Omari umsitizi bibi kwenda kuswali unakuta una swali peke yako?
Ah, kila ukimwambia haelewi bwana.
Omari njoo kwanza. Ukila kumwambia
Ah, haelewi elewi.
Omari, kwa nini wewe uende kuswali?
Sasa nani na hiyo wewe jitu na hiyo najiambia liko.
Eh? Omari, kwa nini uende kuswali?
Naenda.
Eh?
Naenda.
Unaenda saa ngapi wakati bibi yako mama yako anakuambia kila siku hapo uende msikitini wewe uende kuswali kwa nini? Una changamoto gani na kufanya usiende msikitini?
Hakuna.
Sasa kwa nini unakuwa shindwa kwenda msikitini?
Aende tu anze leo jioni aende.
Eti Omari, tala wewe umeshaswali hata moja tangia Ramadhani imeanza?
Hapana.
Tangia Ramadhani imeanza umeenda msikitini mara ngapi?
Nataka mara tatu.
Mara tatu. Tangia Ramadhani imeanza na unafunga.
Nitaenda.
Omari, unajua ni mzima kabisa. Lakini ukienda msikitini unakuta vilema. Mtu hana mguu anaenda kuswali.
Ya, naona.
Utaulizwa siku ya mwisho, utambua ulikopo umepewa nuru ya kuona, umepewa miguu, umepewa mikono, unashindwa kuswali. Unataka uswaliwe wewe? Au unasubiri mpaka ufe ndo watu wakuswalie? Swali kabla hujaswaliwa. Oh, oh. Wewe unamsikiliza nani? Sawa.
Sawa.
Ulienda kwa kina nani kule?
Kwa shemeji kule niliendaga.
Eh. Kisasa. Ulienda lini? Au tangia siku ile ambayo nime nani?
Sasa siku ile nilikaa kama siku 3 afu ndo nikaenda.
Ndio kaenda tena. Zile dawa zako zote zimeisha?
Nini?
Dawa zako zote.
Ade dawa za macho.
Zimeisha. Mm.
Zimeisha.
Zimeisha.
Zimeisha, mbona ni muda tu.
Sasa unamsaidiaga mama kupika iftari?
Namsaidia. Namsaidia mbona.
Eti bibi anapikaga Omari?
Mm? Ah, anapika maandazi.
Eh?
Anapika leo, anataka pike chapati.
Ah?
Eh.
Chapati anapika Omari?
Eh.
We bibi muongo.
Mimi sina kwambia nikufiche uchawi na uchawi unafurumuliwa ndugu yangu.
Bibi, Omari anapika chapati?
Eh? Anapika chapati, anapika maandazi.
Omari we?
Siku hizi nayapika maandazi.
Mm?
Ukitaka kupika nani mandazi unaandaa nini na nini? Dawa ya muongo mfupi.
Maandazi.
Wewe umeniambia Omari ndo anapika bibi.
Anapika ndio.
Sasa si ndio, acha niongee na mpishi.
Haya, ongea.
Haya mpishi.
Na siku ile niliandaa mafuta, ngano, nikaweka na hamira, nikaandaa na hamira, nikachukua na iliki,
Aha. Aha. Hamira umeka? Aha. Aha.
Nilivyotoka hapo nikaanza kwenye kupika pale.
Eh.
Nikachukua beseni ile nikasafisha safi.
Mhm.
Nikatia mafuta kidogo, alafu nikatia na nini?
Mhm.
Amina.
Nikatia ngano, nikachanganya na mafuta kidogo, yani mafuta sio mengi.
Mhm. Eh.
Yani kidogo tu akuchanganya.
Mafuta ya nini umechanganya kwa ajili ya nini?
Ili maandazi yawe laini, yani ilainike, yani maandazi ngozi yake iwe laini ile.
Inawa mafuta ya kukandia unga ngano, si ndio?
Ya kukandia.
Okay.
Nikatoka hapo, nikachukua sukari, nikatia, nikachanganya, nikamaliza, nikachukua na nini?
Mm. Mm. Nini?
Ili.
Nikachukua iliki ile ya unga ile.
Eh.
Nikatia mole, nikachukua na hamira, nikatia, nikachanganya hivi.
Mm. Mm.
Safi, nikatoka hapo. Nikatia, nikachukua nini maji.
Mm.
Nikatia, nikaanza kukanda, nikakanda, nikakanda.
Mm.
Tayari nikaja nikatia tena na mafuta, nikakandia tena hivi na mafuta, nikamaliza, nikaacha iumuke. Ilipoumuka nikamega matonge hivi. Nikaweka pembeni, afu baadaye nikasukuma, afu nikakata hivi. Nikaweka mafuta jikoni. Huko yani huku nakata na mafuta hapo jikoni natia, huku nakata, natia, nakata, natia.
Mm. Eh. Haya, wewe si ulipika? Mlaji sasa. Eh. Usinifiche. Make siku ulinipigia simu uliniambia unakula kokoto sie mandazi. Eh. Ilikuwaje hayo mandazi mlaji?
Maandazi yalikuwa laini laini.
Ah, bibi, huwezi kusema ukweli kwa sababu unajua siku nyingine utapikiwa tena.
Mazuri. Mimi nasema ukweli. Uliza, tumekula na kina Shakila hao.
Eh? Eh? Na kweli alikuwa mazuri.
Yalikuwa mazuri.
Kwa ina maana leo anapika nini? Chapati. Chapati za nini unapika sasa?
Chapati ya kusukuma.
Ya kusukuma.
Za kusukuma pia unaweza?
Hamna, yani hapo ndo nitakuwa na mwalimu kabisa.
Eh? Eh, lakini jinsi unavyokaa na watu, jinsi wanakufundisha fundisha, utajua kidogo kidogo, sawa?
Mm.
Mm. Lakini vitu vyote tulivyoleta bado vipo, si ndio? Ah, basi hakuna shida. Mimi nikuja kuwasalimia, nilitoka kule tulipoenda kwa Mama Shakila siku ile kuangalia viwanja, nilimpeleka dada huyu akaone viwanja kule.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo nikaamua ngoja nipite niwasalimie.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ni mtu ambaye anawajua, akaniambia hebu nipitishe pale kwa bibi pia nikawaone, nikawaone bibi.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo ina maana nikasema ni vizuri nije na yeye awaone, kwa sababu kumuona mtu ambaye unamfahamu kumsalimia ni jambo la heri.
Mm. Ndio. Mhm. Kweli.
Kwa bibi, swala tano na unapiga swala tano na swali eh?
Mm. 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 Mm.
Eh, siku hiyo mwanamke wewe, kwa nini asitokee tokee tu babu jamani akaleta mahali mwanamke anapiga ibada namna hii?
Mm. Ndio unilete huko. Eh? Eti niowe wewe.
Ah, sasa si unaona nimekuletea mke hapa au hujamuona?
Ah, si tunakaa Matala, wewe utaki Matala eti?
Aka huyu hataki mke mwenza, anapiga ngumi, huyu hataki mke mwenza.
Anataka wewe. Akipiga ngumi na mimi sinapiga ngumi tu.
Bibi wewe unaweza kupigana ngumi sasa hivi eh?
We, usifanye mchezo. Katika mwanaume mchezo nafikiri.
Unampigania
Wewe akuchukulie mtu hivi hivi tu mumeo we.
eh?
Kiasala sala.
Kiasala sala.
Ah. Nitakupiga ngumi tena.
Ah, bibi mimi naenda bana. Nje wasalimu.
Haya bwana, asante kwa kuja.
Mama anaendeleaje lakini?
Jambo eh.
Hmm? Unapewa huko? Utanunua mboga.
Haya, asante. Asante.
Ah.
Bibi anaendelea vizuri, bibi yangu mamangu yupo hapa lakini katoka kidogo yupo huko.
Kwani alikuja hapa?
Kaja yupo lakini kenda mtoni kwa ndogo.
Mbona mimi kila napishana naye sana nikija huyu?
Ah, utamkuta tu.
Ipo siku nitamkuta eh?
Ipo siku Ramadhani sasa hivi anafungia papa lakini kenda mtoni kwanza kule kwa mdogo wake sasa hivi anarudi.
Ah.
Mm.
Basi hakuna shida.
Mm. Mm.
Haya, mimi naenda.
Haya bwana, asante, karibu tena.
Ah.
Karibuni tena hapa ndo kwetu jamani.
Nimekwambia ufanyaje?
Ni swali.
Ufanyaje?
Ni sawa.
Bibi, huyo nipe background ya huyu. Sawa bibi?
Mm?
Huyo nipe background ya huyu.
Mm.
Yaani uje uniambie kama anaenda msikitini na anaenda kuswali.
Mm.
Uende bwana ukaswali, sawa?
Sasa.
Sawa Mali. Umkazanie nani wewe?
Ala.
Laimu. Ah, sema Laimu ndo wale wale naye Laimu naye.
Wote lai mwenyewe haendi.
Hivi Laimu wewe, Laimu wewe.
Wote hawaendi hao.
Wewe Laimu wewe. Hivi Laimu sasa una miaka mingapi?
16.
Miaka 16. Unajua wenyewe wadogo sana. Uona sisi kaka zetu tunaanza kuzeeka.
Mtoto wa Baba Fuadi.
Ah, mtoto wa jirani.
Ni Laimwe, mwe mnaenda kuswali sawa eh?
Swalini tarawih inatakiwa kubwa.
Hivyo eh?
Yani mnajitahidi.
Ah.
Ibada watu wanaanzaga hivi hivi mkiwa wadogo hivi, anzeni kuswali mkikazana mpaka mkiwa kubwa Mwenyezi Mungu atawafungulia milango ya riziki.
Bibi hauswali ndani tarawih?
Sawa?
Tala wewe mama we, mimi sijui hiyo kuswali kwake yenyewe hiyo tala wewe.
Haya. Hujui kuswali tarawih?
Hiyo hata hiyo swala tano yenyewe ndio hivyo na swali, lakini ndio hivyo sijui sawa sawa.
Unajua bibi anahitaji hata mwalimu wa kumfundisha.
Swala za sunna. Swala za sunna.
Swala za suna zenyewe mimi sijui, na swali tu ili mradi mimi na swali.
Azuhuri unaswali rakaa ngapi?
Azuri, azuri na swali laka nne,
Alasiri,
laka nne, laka tatu,
magharibi, isha,
eh? Isha laka nne,
fajiri.
laka mbili.
Sasa sunna unaswali rakaa hizi mbili.
Ah.
Kwa hiyo tarawih uwezo wako kama unaweza kuswali yani raka 20, yani raka 20, raka 10 yani kwa mbili mbili, 10 mara mbili si 20.
Eh.
Unakuja mwishoni unaswali na witiri. Witiri zinaanzia 1, 3 na kuendelea. Ila swali witiri raka yani swali raka 10 kwa 20 tarawih.
Italawe laka 10 kwa 20.
Kwa 20 alafu malizia na witiri raka 3.
Sasa kuswali utaswali sawa, nitainama inama sawa. Sasa ile nani ile ukimaliza sasa unasemaje?
Bibi bwana. Kawaida.
Ukimaliza mwisho wa sala, mwisho wa kuswali, unatoa salamu,
Yaani kama dua, yaani dua.
Ndio unatoa salamu, ile salamu si unasema salamu na huku salamu tayari. Sasa ile ukimaliza pale
kuomba dua. Wewe kwa sababu unaswalia nyumbani, dua huwezi kunaniliu kwenda kama kule msikitini kusoma, mara nyingi wanasoma wanaume.
Kwa
Unasoma dua ambayo unaijua wewe, unaomba Mwenyezi.
Dua yoyote tu ambayo unajua wewe unamwomba Mwenyezi Mungu basi sawa, hata kwa
Hata kwa Kiswahili.
Ila swala uruhusiwi kuswali kwa Kiswahili.
Kiswahili hivyo. Swala usikuswali kwa Kiswahili eh.
Hivyo eh.
Hapo nani anajenga pembeni yako?
Tunajua pale
Wapo jirani.
Jirani.
ukitia udhu pale unajua kutia nia. Mfano kama swala ya dhuhuri unasema nawaitu uswali salati dhuhuri albarakati lillahi taala Allahu akbar, unaelekea kibla.
Na wakati wa kutia uzu.
Alafu unakunja sala.
Muda unaenda.
Au
Unaenda kutia udhu.
Ukishatia udhu pale tayari, si unaelekea kibla, ushajistiri pale, tunabidi utie nia, lakini nia unatia moyoni, uitamki kwa matamshi. Unafahamu?
Unasema naswali swala ya dhuhuri.
Bibi, inabidi nikutafutie mwalimu.
Kweli pale nitafutie.
Bibi, inabidi nikutafutie mwalimu. Ngoja nitamtafuta shehe.
Mimi nasemaga tu nikimaliza pale
Nitakutafutia mwalimu bibi, mradi swala zako ziwe zina nani.
nasemaga tu. Mimi ndio nasemaga tu nikianza nikimaliza napo naenda na ndio nasema tu nani, Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu nitakase na madhambi yangu kama uliotakasa mashariki na magharibi.
Bibi, bibi.
Mwenyezi Mungu nitakase na madhambi yangu kama uliotakasa nguo nyeupe na uchafu. Mwenyezi Mungu nitakase na madhambi yangu kama uliotakasa saruji na maji ya barafu. Ndio nishamaliza.
Ukimaliza kuswali
Ndio naanza sasa hapo.
pale kuna dua ya kufungulia sala.
Ya kufungulia swala, si ndio mniambia auzubillahi minashaitani rajim.
Ukisha na kutia udhu pale. Udhu si unajua jinsi ya kutia udhu. Ukishatia udhu pale, ushamaliza kutia udhu, unaelekea kibla ukiwa umejistiri. Na sisi wanawake tukisali na mango yako haifiki chini, unabidi uvae socks.
Chini.
Kwa sababu
Bibi mashallah nguo yake na pake na pepea.
sisi hapa wanawake, ila unavaa socks yani labda inawezekana ukasujudu vile. Sisi wanawake uchi wetu kote uchi kasoro viganja vya mikono na sura.
Ndio.
Ndio mwanamke ndio unaruhusiwa kuonekana. Kwa hiyo pale tunavaa soksi, unaweza ukasujudi katokea bahati mbaya wenyewe ukaonekana pale, wenyewe ukaonekana sala unakuwa huna. Kama ufahamu inakuwa Mungu anakusamehe, lakini kama unakuwa unafahamu na sala huna. Sasa pale ukishasimama ukaelekea kibla, unatia nia ya kusali. Mfano kama umetoka kusali zuhuri, unasimama unasema moyoni na waitu usali salati zuhuri albalakati lillahi taala. Kwa kuwa unaswali peke yako unasema imaman imaman, Allahu akbar.
Imama.
Unakunja sana. Wanaume wanaika hapa chini ya kifua, sisi hapa tunakunja mikono juu ya kifua kidogo.
Imama. Hivi eh?
Hivyo unatanguliza kulia afu unafuata kushoto.
Unatangulia kulia? Si unatanguliza kushoto?
Unaanza mkono
Kushoto alafu nafuata kulia.
hivi padi kulia afu kushoto.
Eh.
Kulia chini, kushoto juu.
Eh.
Basi mimi nimezoea kulia kama hivi, huu kushoto ndo naweka hivi, kulia ndo huu naweka hivi.
Unaanza kulia kuweka
Bibi, mimi nitakuletea mwalimu.
Eti
Baadhi ya vitu vingine unavijua jua, sawa?
Kuna pale kabla na kila swala lazima usome Suratul Fatiha.